Mmezungumza hapa suala la uchaguzi wa mwaka huu, na hapa ndipo ninapopataka. Vijana oye! UVCCM oye! Langu ni dogo, msifanye zilongwa mbali zitendwa mbali. Uzoefu unaonesha kwamba vijana mnageuzwa ngazi sana, mnadanganywa na vifedha kidogo na tamaa ya vinafasi, mnainamishwa migongo, watu wanapanda mji wa migongo yenu. Wakesha kupata wanaoyataka, vijana hawana habari na nyinyi. Kama wote mnaowabeba vijana oye, kama wote mnaowabeba wangefanya kazi kihaki lillahi kuwafanyia vijana, changamoto nyingi tunazozungumza leo zingekuwa hazipo. Niwaombe vijana, niwaombe. Nawashukuru mmenipa fursa ya kunywa maji pia. Sasa niwaombe, chaguzi zetu za jumuiya na Chama cha Mapinduzi zinasimamiwa na kanuni na miongozo. Vijana mna haki zote za kuchaguliwa na kuchagua. Nendeni kagombeeni, nendeni kagombeeni. Mimi nawahakikishia zitakapokuja juu kwetu hatutatizama sura, tutatizama uwezo. Tutatizama uwezo, weledi na umakini wa mtu katika kufanya kazi zake. Kwa maana hiyo, nendeni kagombeeni. Lakini la pili, nendeni kakaeni katikati. Kakaeni katikati, fateni kanuni na miongozo ya chaguzi zetu za chama. Msigeuzwe ngazi za kupandia. Mkesha kupandwa, watu wakipata hawana shukrani. Kwa hiyo nendeni kasimameni kwa miguu yenu. Vijana, katika chaguzi zenu kunatawala fitna, kunatawala rushwa, kunatawala mambo kadhaa. Ukifika chaguzi za vijana, sisi wenye watoto wa kike viroho juu tena titi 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 titi. Na risala yenu hapa mmesema mnakwenda kupinga nani zote za udhalilishaji na unyanyasaji. Naomba simame. Mwanamke ni kijana, mwanamume ni kijana, wote wana uwezo sawa. Acheni kunyanyasa dada zenu, acheni kudhalilisha ndugu zenu. Anayesimama na sifa apewe nafasi ya uongozi. Kwa ni maombe sana vijana, nendeni kasimameni, yale mlioyazoea acheni. Saa hizi ndo vifitina vitakuja. Simu siku moja unapokea fitina 100. Acheni hizo, nendeni kasimameni, fanyeni chaguzi zenu. Nimesema mna haki ya kugombea na haki ya kuchagua.